Mimi kwa jina naitwa Francisco Odas Rugomora. Nimekuwa katibu wa tawi miaka zaidi ya 10 na baadaye nikatoka nikachaguliwa nikawa katibu wa kata. Baadaye nikawaambia ni vigumu sana kuviweza hivyo vyeo viwili.
Wa cheo gani? Wa chama gani?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimeshirikiana na Mashishanga akiwa kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Mwenyekiti wa chama alikuwa ni Kennedy Stafford. Najua mnamfahamu sana. Kwa hiyo nimeangalia, nimefanya miaka mingi sio maendeleo ndani ya Chadema, nikaamua na mimi CCM. CCM oye! Na vijana wangu tumeandamana wengi hapa kushirikiana na mwenyekiti wa CCM wa kata Teresforo Fesiani, huyo hapo mnamuona, pamoja na mdogo wangu mwenyekiti wa vijana wa CCM Alex Kanyamare Thomas, najua tumekuja naye. Kwa kuanzia leo tumekuja rasmi CCM, tunaomba tupokelewe, ni kondoo waliopotea wamerudi nyumbani. Asante.
Mwingine, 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 mwingine.
CCM. Kwa majina naitwa Tumaini Petro Gwalidia. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana kati ya Muganza kupitia tikiti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo hii nimerudi. Jamani, mtoto akirudi apokelewe.
Karibu sana.
Kwa kweli kwanza na sijui niseme ni furaha.
Sema, sema, sema.
Nashangaa eneo hili limegeuka kuwa la kijani. Sauzi, mashule, George Ndayisaba Ruhoro. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tunakuombea 2025 kura kwa jembe.
Nashukuru sana.
Kwa kweli mimi nimeishia hapo.
Ndio.
Nawapenda sana.
Karibu sana. Mwingine.
CCM oye! Ndayisaba George Ruhoro oye! Kwa majina naitwa Reuben John Gwashubi, natoka kata ya Mganza, naishi pale Mkalinzi. Nilikuwa nimechukua fomu ya mwenyekiti wa kijiji Mkalinzi Kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kupitia chama gani?
Lakini baada ya uchaguzi kuona umeyumba, hatuna ushirikiano Chadema, nikasema ise, nimegundua kitu, CCM wako kama siafu na wana ushirikiano. Hey, baada ya kusikia George Ruhoro anakuja hapa kufungua shule, nikasema leo nakabidhi kadi ya Chadema, nataka nijiunge rasmi na CCM.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Karibu sana.
Naomba ushirikiano.
Mama mmoja mwingine jamani, hii ni nafasi yako ya kuonekana. Karibu.
CCM oye!
Oye.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Albert Nyankubike Tayandi, ni mkazi wa kijiji cha Mkalinzi. Na mimi nilikuwa nimegombea kitongoji kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya kuona nimeshindwa, nikaamua kuhamia chama cha CCM. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo nimerudi katika chama cha CCM. Nilipogombea niliona nimepata kura 6, ikabidi nihamie chama tawala. Basi ya kwangu ni hayo. Mungu awabariki.
Haya, malizia mama mmoja anayejisikia anayetaka.
CCM oye! Mimi kwa majina naitwa Jessica Thomas Mkalinzi. Mimi nilikuwa Chadema ila nimerudi kwenye uchama wetu ambao na baba na mama ambao walikuwa kwenye uchama huo na bado wanaendelea. Mimi nilikuwa nimegombea viti maalum ila majina hayajarudi. Ila pale wanaposema eti kura wanaziiba, kweli hapana waibagi kura. Mimi ndiyo kwa nimesimama kura. Mimi ndiye nilikuwa nimesimama kura za Chadema. Kweli tulipomaliza kupiga kura tukahesabu, kweli nilikaa makini kabisa. Nikaona kweli kura hizi ndugu yangu sijalizika nazo, ila tulilizika nazo kwa maana ndizo tulipata. Nilijua ningegombea kwenye chama changu cha zamani angalau ningepita. Sasa hapo ningefanyaje? Kweli niliona jana huyo ndiye mjomba alikuja akaniambia ati bwana, uko tayari kukabidhi kadi? Nikasema na umechelewa. Ndio maana nimerudi wapi? Nyumbani kwa wazazi walionilea.
Karibu sana CCM.
Kwa hiyo jamani, naomba msamaha kwa ambapo nimeyumba yumba kuhamia vyama vingine. Asante na
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
CCM oye!
Oye.
Na mimi nitokea Mkalinzi.
Ndio.
Kwa majina yangu Stefania Msamu Walikuja.
Ndio.
Kweli mimi ni kiti maalum. Mara ya kwanza nilikuwa mjumbe kata na wilaya huko. Sasa nimeona hakuna faida huko. Nimekuja hapa kwa ajili tuungane na nyinyi. Maana mimi kweli nina akili timamu, nimeamua kwa uamuzi wangu.
Safi.
Kwa hiyo kweli nitupokee.
Haya.
CCM oye!
Asante sana. Haya, naomba Katitu. Haya.
CCM oye! Nyinyi nyote mko Mkalinzi? Basi tutawapa utaratibu jinsi ya kwenda pale, msajiliwe, mtemo wetu atakuja awasajili ili mpate kadi zenu pia za elektroniki.